Mpaka hakuna mpaka. Wakati mwingine mzuri umeweza kuturudisha salama mkoani kwetu Katavi. Tulikuwa na safari ndefu jijini Mbeya, lakini kwa mapenzi yako tuliondoka salama na hatimaye tumefika salama. Kwa yote hatuna neno lingine la ziada zaidi ya kusema asante.
Lakini namna mfumo ambavyo tulivyokwenda kupokelewa Mbeya ulikuwa tofauti kidogo, kwa sababu ni zaidi ya magari 20, zaidi ya watu 500 waliokamatwa kwenye siku hiyo ya tarehe 11. Kuanzia muda wa asubuhi kulikuwa na kamata kamata, lakini hata sisi tuliofika jioni kiukweli hali ilikuwa ni mbaya. Lakini pia hata tulipofika na kukamatwa, sosi kubwa ukihoji ni kwamba mikusanyiko isiyokuwa na lazima. Lakini ukiangalia ni zoezi ambalo tulikuwa tunafikia ofisini, ofisi ya chama ambayo unaweza ukapokelewa na kujua kwamba ni mwanachama ambaye amefika eneo husika. Hata kama tulikuwa na eneo zingine za kwenda kufikia, lakini ilikuwa ni lazima tufikie eneo husika kwa maana ya kujua ni mkoa gani na watu gani wameweza kufika katika tukio hilo. Lakini mambo yalikuwa ni tofauti, hasa kwenye serikali hii ambayo inaongozwa na Mama Samia. Kiukweli hali imekuwa ni mbaya, na kiukweli kama vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kiukweli tumepokea kwa masikitiko makubwa mno, kwa sababu tumefika, polisi wamezunguka, heka heka zimekuwa kubwa, matarajio yetu yalivunjwa kabisa. Ukiangalia gharama tulizozibeba, lakini pia na bidhaa tulizokuwa nazo, kuna watu wengi ambao wamepoteza vitu vyao. Kiukweli ilikuwa ni hali mbaya, ni mbaya kwa sababu unakuta wengine hawakuwepo eneo la tukio, lakini tuliokuwepo tunajua hali iliyokuwepo. Askari kwa ajili ya usalama, kwa sababu ukiangalia kuna watu bado wanaendelea kukamatwa. Hata mwenyekiti wetu alipofika, kwa maana ya kuja kuona vijana wao, pia na yeye alipokelewa uwanja wa ndege na kukamatwa. Kwa hiyo ukija ukiangalia sosi kubwa ni nini, hatujui mpaka sasa hivi ni nini ambacho kitakwenda kutokea, lakini pia majibu kamili tunategemea kutoka kwenye uongozi wetu wa taifa wa chama. Kitu ambacho kitatamkwa basi kitakuwa kimetamkwa kwa maana ya nchi nzima, lakini pia na mkoa wa Katavi na mikoa yote kwa ujumla tutakuwa na hatima ya hili jambo. Heka heka iliyokuwepo pale, kiukweli hali ilikuwa ni mbaya. Hali ilikuwa ni mbaya. Kuna watu walipigwa na shoti, kuna watu walipigwa makofi, kuna watu walipigwa mateke, yani ilikuwa ni tafalani kuweza kujua huyu ni nani, huyu ni nani, huyu ni nani. Kuna wakati ni baadhi ya viongozi wakubwa tu ambao walikuwepo mbele yetu. Kwa mfano mimi binafsi, kuna baadhi ya viongozi ambao niliwashuhudia kwa macho yangu mimi mwenyewe. Kipigo walichokuwa wanapigwa kiukweli, yani huwezi ukakielezea. Huwezi ukakielezea kwa sababu jambo lilokuwa kinaenda kufanyika si kwamba ni maandamano ya kusema tunapoteza amani, si maandamano ya kusema kuna ugomvi wowote, si kitu ambacho kilikuwa kinaleta taharuki yoyote kwenye taifa, lakini ni kitu ambacho kinafanyika kiamani kila mwaka. Ukiangalia wenzetu wamefanya sehemu tofauti tofauti, lakini kwa nini Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa nini tuambiwe ni vitu ambavyo vinatoesha amani katika taifa letu? Si kweli, lakini yani sijajua serikali hii inataka nini hasa.
Baraza siku ya vijana duniani ambayo tunafanya kila mwaka, na mwaka huu tulikuwa tunafanya Mbeya. Kwa hivyo ilipaswa tulifanye kama alivyofanya CCM, walivyofanyia pale Zanzibar, kama alivyofanya ACT Wazalendo, lakini kwetu sisi limekuwa na changamoto mbalimbali kwa kuzuiliwa na hatukufahamu shida ni nini au kikwazo ni kipi. Lakini pia niseme kwamba si vizuri na tunaonewa, na kwa taswira hii serikali iangalie, sisi ni vijana na tuna vizazi vinavyokuja, na sisi ili hatutalisahau kwa sababu tulichofanyiwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo hili litaishi kwenye mioyo yetu siku zote, kana kwamba mioyo inauma, kwa sababu mimi ni mgeni, nimefika Mbeya, nimepokelewa, napokewa na polisi kama vile mhalifu. Kwa hiyo hatujapenda kiukweli, binafsi yangu sijapenda na nimeumia, na hata sidhani kama nitakuja kusamea au nitakuja kulisahau hili, sitaweza kulisahau.
Viongozi walikuwa nje wanaendelea kutupigania tutoke, mpaka kufikia majira ya saa 5 tulianza kutolewa. Lakini ajenda kuu iliyokuwa mle ni kwamba msimamo tulioweka sisi kama vijana kwamba tuko selo, hatutokula chakula humu selo mpaka tuhakikishe tumetoka. Na hiyo ajenda ndio iliyotusaidia msimamo tulioweka sisi mpaka kufanya mpaka wao kujisukuma kwamba watu wanaweza wakafa na njaa humu, ikawa changamoto. Hilo jambo ndio lilifanya wenyewe wakajisukuma na kuanza kututoa sisi.
Pius Kasera ni mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema mkoa wa Katavi, katika mkoa huu wa Katavi. Basi nikiwa kama msemaji wa vijana katika mkoa wa Katavi, nafikiri ulimwengu mzima umeona na umejua ni nini kilichotokea jiji la Mbeya. Tulikuwa na maadhimisho ya siku ya vijana duniani ambapo kimsingi huwa tunayafanya kila tarehe 12 mwezi wa 8 na huwa tunafanya mikoa tofauti tofauti.
Na awamu hii tulikuwa tufanyie katika jiji la Mbeya, lakini kwa bahati mbaya ambayo si yetu tuliyoyapanga au tuliyokusudia, kongamano lile au maadhimisho yale hayakufanyika. Kwa hiyo na sisi kama vijana tuliweza kujitokeza kwa wingi kama kawaida yetu ili tuweze kuadhimisha siku ile, lakini hatukuweza kufanikiwa, na matokeo yake watu wamepigwa, watu wameumizwa, watu wamepoteza fedha, watu wamepoteza mali zao. Kwa hiyo hata tathmini bado haijafanyika rasmi ya kujua ni kiasi gani uharibifu ulifanyika katika ofisi za kanda mahali pale kanda ya Nyasa. Na nikiwa kama msemaji wa Baraza la Vijana katika mkoa wa Katavi, hatutokuwa na tamko lolote la kuhitimisha haya mpaka pale tutakaposikia mwenyekiti wetu wa chama taifa amehitimisha vipi. Sisi mabaraza tuko chini ya chama na chama ndio walezi wetu. Na nafikiri jana mmeona, ndugu waandishi wa habari na Watanzania wote kwa ujumla, tulitangaziwa kwamba Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe atatoa tamko la nini kifanyike, na sisi kama baraza tunasubiri tamko la mwenyekiti nini kifanyike. Akisema tunaingia barabarani, tutaingia barabarani. Akisema tunamwachia Mungu, tutamwachia Mungu. Kwa hiyo kwa sasa hatuna cha kuzungumza zaidi ya nini tutafanya katika kile kilichotokea mpaka pale tutakapopata kauli au